إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من البدع. أما بعدكم حميدي الله تبارك وتعالى، vile vile kumtakia sala na salamu kipenzi Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ikhwatal iman, kwanza naihusia nafsi yangu na nafsi zenu katika kitendo cha kumcha Allah jalla fi ula. Ama katika maudhui yetu ambayo kwamba tumeiandaa leo katika mimbari hii ni tukufu, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tuwafikie. Maudhui yenyewe itatukumbusha kuhusiana na imatatul adha ani tariq. Tutakumbushana kuhusiana juu ya kila Muislamu awe ni mwenye kuondosha udhia, awe ni mwenye kuondosha uchafu, awe ni mwenye kuondosha kila lile ambalo kwamba linalowadhuru Waislamu wengine. Ibadallah, laqad akramana Allahu bilislam. Lazima tujue kwanza Allah subhanahu wa ta'ala ametukirimu sisi kuwa Waislamu. Wahadana ilayhi wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Allah subhanahu wa ta'ala kisha akatuongoza, na lau kwamba Allah hakutuongoza hatungekuwa hapa tulipo. Walillahi alhamd. Fanahmaduhu jalla wa ala, tunamhimidi na kumshukuru yeye Allah subhanahu wa ta'ala ala hadha ad-din al-azim. Tunamshukuru Allah kwa kutuweka katika dini hii ni kubwa. Wa inna mimma jaa at-ta'kidu alayhi, katika yale mambo ambayo kwamba yaliyokuja na kutilia mkazo katika Uislamu, wa wa'ada Allahu fa'ilahu bithawabi al-azim, na Allah subhanahu wa ta'ala akamwekea ujira mkubwa na thawabu kubwa. Huwa imatatul adha ani tariq, pale Muislamu atakapojipamba na sifa hii ya kuondosha kila udhia au uchafu katika njia zetu. Kama fil hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kama katika hadith iliyopokelewa na Abdurrahman ibn Sahrah, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, al-imanu bid'un wa sab'una au bid'un wa sittuna shu'batan. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba iman imegawanyika katika vifungu 70 au 6.
Fa afdaluha, na katika vifungu hivyo kilichokuwa bora ni mtu kusema qaulu la ilaha illa Allah. Wa adnaha, na kile kilioko chini katika vifungu hivi vya iman, imatatul adha ani tariq, mtu anapoondoa uchafu, udhia, jambo ambalo kwamba linalowakera binadamu wenzake katika njia, basi hii inahesabika kwamba wewe ni mwenye imani. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, wal hayau shu'batun min al-iman, na haya ni katika kifungu cha imani. Ikhwatal iman, khutba hii inalenga hasa sisi Waislamu kwamba ni wajibu wetu sisi kusafisha mazingira yetu, hasa barabara zetu. Ikiwa unauona uchafu au jambo ambalo kwamba litakalokukera wewe au jambo ambalo kwamba litakaomkera Muislamu mwenzako, basi simama wewe kama wewe kuondosha uchafu kama ule. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, bainama rajulun yamshi bitariqin, kulikuwa na mtu alipokuwa yuatembea mtu kama huyu, yamshi bitariqin wajada ghusna, anasema kwamba mtu huyu alipokuwa yuatembea katika harakati zake akakutana na tawi katika mti shauqin, tena tawi hili ni la miba, lakini mtu kama huyu lile tawi lililokuwa na miba halikumdhuru yeye. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu kama huyu lile likamtia wasiwasi na akajiuliza maswali, ikiwa hili tawi lenye miba halikunidunga mimi, je, yuko Muislamu mwenzake ambaye kwamba aweza likaje likamdunga? Akafanya nini? Fa akharrahu, akaliondosha lile tawi, akalikata tawi kama lile la mwiba. Fashakara Allahu, Allah subhanahu wa ta'ala akamshukuru yule mja aliyofanya kile kitendo, kisha faghafara lahu, ikawa ni sababu ya yeye kusamehewa madhambi yake. Ikhwatal iman, angalia huyu bwana aliweza kupata msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akaweza kumshukuru kwa kitendo cha kuondosha tawi lenye mwiba katika mti ambalo kwamba anaogopea lisije likamdhuru Muislamu mwenzake. Vipi mimi na wewe leo tunapita na tunaona vitu vya kudhuru Waislamu wenzetu? Madamu sikudhurika mimi, basi haina haja. Madamu lile jiwe halikunigonga mimi, haina haja. Lakini angalia huyu kitendo kidogo alichokifanya, Allah subhanahu wa ta'ala akamsamehe. Anapokea vile vile Abi Huraira anasema katika hadithi ambayo kwamba Barzata radhiyallahu anhu qala qultu ya nabiy Allah, asema nilimwambia ewe mtume wa Allah, allimni shay'an antafi'u bihi. Alimwendea mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, nifundishe na mimi kitu ambacho kwamba nitakachonufaika nacho. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mambo yote hayo akayaacha, akamuhusia huyu na kumwambia, a'zilil adha, ondoa udhia, ondoa uchafu, ondoa kile ambacho kwamba kinachowaudhi binadamu wenzako. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, an tariqil muslimin, hasa hasa katika hizi njia ambazo kwamba wanazopita Waislamu. Ikhwatal iman, kwa hakika kuna baadhi yetu sisi wanaweza wakashangaa haya maneno, yani mimi kuondosha jiwe ambalo kwamba litakalomtega mwenzangu au kigaya ambacho kwamba kitakachomdunga mwenzangu, basi ni sababu yeye kusamehewa. Naam, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wewe ikiwa waliona dogo, basi ujue kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni kubwa. Allah anasema watahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi adhim, nyinyi munalichukulia ni jambo dogo, Lakini kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo kubwa sana. Wa imatatu al-adha 'ani at-tariq min mahasin al-a'mal, kuondosha uchafu wote barabarani. Pale unapotembea ukaona huu ni uchafu na unafaa kuondolewa, au huu ni udhia, huenda ukamdhuru Muislamu mwenzangu ukauondoa, basi inakuwa ni katika yale mazuri. Wa fihi sadaqatun wa ajrun adhim, na unapofanya vile inakuwa ni sadaka kwako wewe na vile vile ni thawabu kubwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hadithi ndefu Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, kullu sulama minan nasi alayhi sadaqa, kila kiungo cha mtu kinafaa kitoe sadaka kila siku. Kulla yaumin tatluu fihi shams, kila siku jua linapochomoza. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ta'dilu baina al-ithnaini sadaqa, pale unapopatanisha watu wawili waliogombana ni sadaqa. Watuinu ar-rajula fi dabbatihi fatahmilhu alaiha, ukamsaidia mtu katika kipando chako ukambeba, hiyo ni sadaqa. Au tarfa'u lahu alaiha mata'an sadaqa, au ukamsaidia mzigo wake ukamwambia nipe nikusaidie, nikubebee, nikupelekee nyumbani, hiyo ni sadaqa. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, wal kalimatu tayyibatu sadaqa, na maneno mazuri haya ni sadaqa. Kisha akasema, wa kullu khatwatin tamshiha ila salati sadaqa, na kila hatua unaokwenda msikitini hiyo ni sadaqa. Kisha akamalizia Mtume sallallahu alayhi wasallam, na hapa ndio mahalu shahid tunapopataka sisi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, watumitul adha ani tariq sadaqa, na ukapita ukaona udhia, kitu ambacho kwamba kitakachowaudhi Waislamu binadamu wenzako ukakiondosha, hiyo ni sadaka, na Allah subhanahu wa ta'ala atakulipa. Ayuha nnasu ibadallah, idha ulima wastaqarra fi al-adhhani ma warada min fadli imatati al-adha an at-tariq, kama tunavyojua zile fadla na tuliyosikia juu ya Muislamu anapoondosha udhia, akaondosha uchafu hasa katika njia zetu na barabara zetu, ili asidhurike yeye au asidhurike Muislamu mwenzake, basi vile vile falyahdhari aljami'u min kulli amrin yu'dhi almuslimin, basi sote tuwe na tahadhari. Ikiwa wewe hauwezi kuondosha ule uchafu, tuwe na tahadhari juu ya kumuudhi Muislamu mwenzako. Faqad rattaba ash-shari'u al-hakim ala dhalika al-wa'id ash-shadid, hakika sheria ya Uislamu imekuja ikaweka adhabu kali kwa yule ambaye kwamba atasimama yeye kuwaudhi Waislamu wenzake. Yani wewe usiondoe ule udhia au ule mwiba au lile jiwe, lakini bali wewe ndio ukawaweka ule uchafu. Leo Waislamu wangapi leo takataka zao za majumbani wanarusha barabarani kwa sababu hakuna anayeniona? Sasa nani anaochafua mazingira yetu Waislamu? Mwisho tutakuja kulalamika, ala, kiongozi wetu hawajibiki, afanye kazi yake, manispaa ya Kilifi County haifanyi kazi. La, usafi unaanzia na mimi na wewe Muislamu, ujue unatupa wapi taka. Usafi unatakikana kwa kila Muislamu, na usafi ndio sifa ya Muislamu. Basi ikiwa wewe hauwezi kuweka usafi, basi usiweke uchafu. Kwa sababu gani? Ukiweka uchafu itakuwa ni sababu ya kumuudhi Muislamu mwenzako. Qala Allahu Ta'ala, anasema Allah tabaraka wa ta'ala, walladhina yu'dhuna almu'minin, kuna wale ambao kwamba wanaowaudhi waumini wa kiume, walmu'minat, na waumini wa kike, bighairi maktasabu, kwa yale ambayo kwamba hawastahiki kuudhiwa. Faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina, hakika huyo yeye mwenyewe amejichagulia nafasi ya kwenda kuadhibiwa na Allah. Khadhali iman, unapoweka kitu, kile kitu kikaja kikamdhuru mtu Muislamu mwenzako, jambo lolote lile likaja likamuudhi Muislamu mwenzako, ujue kwamba wewe mwenyewe ndiyo umejichagulia adhabu siku ya Kiyama.
Ayuha nnasu ibadallah, wa kama yuhibbu al-insanu an yajida al-makana tayyiban nadhifan, kama vile mwanadamu anavyopenda akiingia pahali akute ile sehemu ni safi tena yanukia vizuri, basi vile vile falyatruku kadhalika kama yuhibbu an yarahu, basi ile sehemu umeikuta ni safi, basi kuondoka kwako katika ile sehemu hakikisha umeiwacha iko vile vile safi. Walillahi alhamd, utakwenda katika sehemu ambazo kwamba ni mzuri, lakini baadhi ya Waislamu watakuwa tayari kuichafua ile sehemu na waondoke. Angalia misikiti yetu, hasa msikiti wetu huu, walillahi alhamd, msikiti ukiingia wewe mwenyewe unaona ule usafi ambao kwamba umefanyika, lakini ikiwa wewe hautoweza kuweka ule usafi ubakie vile vile, basi hakikisha kwamba usilete uchafu wala kuharibu sehemu kama hizo ambazo kwamba ni safi. Mathalan, mfano mwingine, unapokwenda katika hizi hamamat zetu, vyoo vyetu, ukakuta kwamba vyoo ni vichafu, wewe hauwezi kusafisha ukaondosha kile choo ukamwaga maji ili Muislamu mwenzako asiudhike, basi wewe usirudishe mzigo mwingine au uchafu mwingine ndo ukazidisha ule uchafu, kwa sababu atakayekuja atakuwa sasa ameona vitu viwili, bimaana nyote wawili mutakuwa ni wenye kupata madhambi. Ibadallah, ma aqbaha min aadati sayiat, katika tabia mbaya ambazo kwamba baadhi ya Waislamu wako nazo na wamenukia nazo ni ada, tabia mbovu. Wataawada alaiha alba'du min annas kaman yarmi alaqdar fi alamakin alama, mtu atakuwa tayari kutupa uchafu katika sehemu ambazo kwamba ni za watu, sehemu ambazo kwamba watu wanapita, au sehemu ambazo kwamba watu wanapumzika. Yarmi al-awraq, huyu atakuwa hii ni karatasi, ni tishu, atatupa. Hajui kwamba yeye anamuudhi Muislamu mwenzake, anakuwa ni mwenye kubeba madhambi. Wa ulaba zujaj, vile vile atakuwa ni mwenye kutupa mikebe au vigaya, hajui kwamba anamuudhi Muislamu mwenzake. Bali ujue kwamba unapofanya hivyo unabeba madhambi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Au mtu kama huyu wa baqaya taam, au ni mwenye kurusha vyakula ovyo ovyo, mabaki yaliyobakia nyumbani, badala ya kumpatia ni hayawani, yeye akawa ni mwenye kuchafua mazingira. Ikhwatal iman, vile vile napenda kutoa wasia wangu huu au nasaha kama hii iwaendee wale hasa Allah subhanahu wa ta'ala amewaruzuku na magari. Leo maal asaf, wallahu almusta'an, leo wenye magari, wenye vipando kama hivi, mtu anakuwa anapeleka gari, basi huku anakunywa ima ni maji au ima ni chakula chochote amekula, basi nani atakanifuatilia? Nani atakayeniona? Allah subhanahu wa ta'ala, wewe hutia akili, Allah anakuona na kutizama. Wewe ukimaliza unateremsha kioo chako, unatupa, unapandisha kioo chako, nani atakayekuona? Wajua kwamba hakuna yote, lakini umesahau kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yeye anakuona. Ikhwatal iman, tujue kwamba haya yote utakayoyafanya, yote haya utakuja kuyakuta siku ya Kiyama. Ikhwatal iman, wa min a'zami al-idha'i wa aqbahi al-af'ali al-muharrama, na katika mambo mengine ambayo kwamba napenda pia kutoa nasaha kuhusiana na kukumbushana, man yatakhalla fi tariqi nnas, yule ambaye kwamba atakayekwenda kujisaidia katika njia za watu. Leo kuna baadhi ya Waislamu utakuta kwamba yeye anapobanwa na mikojo, basi yeye huwezi kumpata choo, ni katika kuta hizi akojoe pale au ajisaidie, na ni Waislamu. Kisha vipi swala yako itakabaliwa wewe? Kwanza umeweka udhia, la pili umekuja hauko tohara, swala yako itatakabaliwa vipi? Lakini yeye anaona kwamba sio chochote. Msikizeni Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakad hadhara min hadha alfi'li, Mtume sallallahu alayhi wasallam alituonya kuhusiana na vitendo vya kuudhi Waislamu au binadamu wenzako, ukakojoa ukajisaidia katika sehemu ambazo kwamba ukajisaidia katika hizi kuta za msikiti hizi, wakakosa sehemu zote za kujisaidia, wakaja humu wakatuwekea uchafu wao. Ni udhia gani wale ambao kwamba wameuacha kwa hawa Waislamu? Sisi sote hapa tutakapoudhika kwa yule ambaye kwamba ameacha uchafu wake, fikiria mtu huyu hali yake siku ya Kiyama itakuwa vipi? Ayuha nnasu ibadallah, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ittaqul la'anaini. Mtume anasema ziogopeni laana mbili. Mtume anasema ittaqu al-la'anaini, ziogopeni laana mbili. Qalu, akaambiwa ya Rasulullah, waman la'anani ya Rasulullah, na hizo laana mbili ni zipi ya Rasulullah? Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, alladhi yatakhalla fi tariqi nnasi au fi dhillihim, ni yule ambaye kwamba atakayejisaidia na kuweka uchafu wake katika njia za watu, au akaenda akajisaidia katika sehemu watu wanapumzika, au sehemu katika chini ya miti, basi huyu ajue kwamba amepata laana ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwata al-iman, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, uridat alayya a'malu ummati hasanuha wa sayyi'uha. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, nilionyeshwa matendo ya ummati wangu mazuri na maovu. Fawajadtu fi mahasini a'maliha, yale niliyoyaona katika mazuri ya ummati wangu, al-adha yumatu ani tariq. Mtume hakuona mengine, lakini katika hayo aliyoyaona mazuri ya Uislamu akaona kwamba ummati Muhammad ni wenye kuondosha uchafu katika njia. Kisha akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wawajadtu fi masawi a'maliha an-nukha'ata. Asema kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam, nikaonyeshwa yale maovu na mabaya waliofanya katika ummati wangu. Je, Waislamu mnajua ni mambo gani hayo Mtume alionyeshwa maovu ya Waislamu waliofanya? Maovu gani hayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alionyeshwa katika ummati wake? Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, takunu fil masjidi. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, an-nukhata takunu fil masjidi la tudfan. Ni pale Muislamu anapojikohoza na kutoa makohozi akatema ndani ya msikiti na asiyafinike. Subhanallah. Angalia, utakuta baadhi ya Waislamu pale, hasa pahali pa kutawadhia, mtu aweza kuwa waswali, lakini utasikia ile sauti yake anasafisha na analazimisha yale makohozi. Sawa, hiyo si tatizo. La pili, baada ya kufanya fujo hizi zote atakuwa ni mwenye kutoa ni kohozi lake au ni kamasi zake, lakini pale atapaacha pachafu sana. Haya ndiyo mabaya Mtume sallallahu alaihi wasallam alionyeshwa. Au atakuja mtu katika sala, ashafunga sala tena bado yuanze yajikohoza na kutoa uchafu. Au watu wamekaa hapa, wengine wasoma Qur'ani, wengine wasubiri sala, huyu imamu aqimu sala, kuna mtu ataanza atoe na uchafu na ajikohoze. Huu ni udhia kwa Waislamu wenzako. Waweza kujisafisha kule kule, jisafishe au nje au sehemu za chooni, lakini hapa ndani uwe ni mwenye kutulia na kufanya ibada. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika yale maovu na mabaya ni pale mtu atakapotoa makohozi yake au uchafu wake na asiuondoshe au ache vile vile. Ikhwatal iman, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan. Hii khutba tunakumbushana na tusaidianeni, tupeleke ujumbe huu nyumbani, tuwe tayari kuelimisha familia yetu kuhusiana na usafi, kwa sababu usafi ndio sifa ya Muislamu. Hata Hata katika kuja kuswali kwetu huku hatuwezi tu mtu akaja hapa akaingia akaswali, lazima aanze na usafi, akajisafishe, atawadhe, akija hapa ni msafi. Na hii ndiyo sifa ya dini yetu, ikhwatal iman. Kwa hiyo tusaidianeni juu ya wema na uchaji Mungu, wala tusisaidianeni juu ya kufanya maovu na machafu. Ikhwatal iman, namalizia khutba yangu, wa innahu la yakfi almu'min attaqi, inamtosheleza yule mu'min mwenye akili aliyosikia maneno haya au khutba hii tuliyozungumza. Allabibu fi kaffi adhahu, kujizuia juu ya kuudhi Waislamu wenzake. Yatosheleza hii khutba kwa haya maneno kwamba ikiwa wewe hauwezi kufanya zuri, basi usimuudhi Muislamu wenzako. Wajua mimi nitakapofanya hivi fulani akikiona na hapendi ashaudhika, lakini kwamba wewe kwako ni furaha, utatabasamu, utacheka, lakini yule mwenzako umemuudhi. An ya'lama anna Allah ala lisani nabihi sallallahu alayhi wasallam, tujue kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kupitia kwa ulimi wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, shar'a liman udhiya an yal'ana man adahu. Mtume sallallahu alayhi wasallam imewekwa, Mtume anasema kwamba imewekwa hii na imepitishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, yoyote ambaye kwamba atakayeudhiwa, ndugu yangu Muislamu, sheria imempatia ruhusa. Ruhusa gani? An yal'ana, amlaani yule aliyemuudhi. Subhanallah, sheria imekuja wazi na ikampatia ruhusa yule atakayeudhiwa amlaani yule aliyemuudhi. Kisha akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi, man adha almuslimina fi turqihim, yoyote ambaye kwamba atakayemuudhi Muislamu yoyote katika njia zake. Hapa Waislamu wanapita, ukamuudhi Muislamu yoyote, wajabat alayhi la'natuhum, basi ujue ni lazima kwako na inakulazimu kwako yule aliyekuudhi akulani. Wewe ukilaaniwa na Waislamu wangapi umewaudhi? Umeacha uchafu pale, umeacha vigaya, umetupa taka, hakuna mtu aliyokuona. Lakini Waislamu wangapi wamepita na ni njia zetu hizi za kuja msikitini? Fikiria wewe Muislamu, na kila mmoja namwachia swali hili ajiulize, je, yeye mpaka sasa amebeba laana ngapi? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah إرغاما لمن جهد به وكفر، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. عباد الله، اعلموا أن الله أمركم بأمر بدا فيه بنفسه، وثنى بملائكة المسبحة بقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا وتشريفا لقدره المصطفى وتعظيما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. ويقول الحبيب المصطفى فيما يرويه عن ربه تبارك وتعالى: يا عبادي إنما هي أعمالكم أحصيها لكم ثم أوفيكم إياها، فمن وجد خيرا فليحمد الله، ومن وجد غير ذلك فلا يلومن إلا نفسه. والكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت، والعاجز من أتبع نفسه هواه وتمنى على الله الأمان. ورضي الله تعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين، خصوصا منهم بالأسر العريق أمير المؤمنين سيدنا أبو بكر الصديق، وعلى الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله الغالب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى بقية عشرة كرام بررة رضوان الله تعالى عليهم إلى يوم الدين. اللهم نور قلوبنا واشرح صدورنا ويسر أمورنا وأحسن منقلبنا وأيدنا بروح منك ووفقنا لما تحبه وترضاه وثبتنا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. اللهم اكرمنا ولا تهنا، وزدنا ولا تنقصنا، وكلنا ولا تكن علينا يا رب العالمين. اللهم ارزقنا الزهد في الدنيا الفانية، وارفع منازلنا في جنة عالية Qutufuha daniya waj'alna mimman yunada ghadan fi ad-dar al-baqiya. Kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyam al-khaliya. Allahumma ighfir man bana hadha al-bayt, Allahumma ighfir man bana hadha al-bayt, ولمن عامر فيه، ولمن عامر فيه، ولمن ساهم فيه، ولمن ساهم فيه، ولجيرانه من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم وادعوه على نعمه يستجب لكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.